Wale tulikuwa tunasema yes, kwa majina naitwa Majoni Ateya, spika wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Kuna kitu nataka kuongelea hapa hivi, na nataka kuambia watu wa Mulembe, Mulembe Nation, tunaishi tukiwaambia kwamba it's high time, ni high time saa hii tumejua pale penye tunatoka na pale penye tunaenda. The only election yenye mtu wa Mulembe atasimama president ni election ya 2032.
Hapo hapo sawa.
Na hiyo election itakuwa na Musalia Mudavadi.
Nimesita pia nimekataa.
Hao wengine ni wakutembea na thermos wakikunywa chai.
We uje ukitaka unaenda pale. Enda peleka sema kakuja na Thomas hapa.
For example, the first governor wa Western kwenda State House alikuwa anatembea. Natembeya alibeba MPs wote na MCAs wote wa Trans Nzoia akaenda nao State House. After tu election, Natembeya akabeba MPs wake wote na MCAs akapeleka State House. Natembeya tuambie vile alienda State House. Alienda pale na nini yenye aliakilisha pale tufanyiwe kama jamii ya Mulembe kule Western. Atuambie alienda na hii ndio nilisema na hii ndio imefanyika na hii haijafanyika. The first governor kwenda State House kutoka Western ni Natembeya. The second governor kwenda State House, governor wa Bungoma. Walibebana na wakaenda. Na mnajua ya kwamba watu wa Bungoma walipigia huyu Ruto kura sana. Waliitisha vitu mbili watu wa Bungoma. Na wao ndio wanalia sana vile serikali wafanyie kitu. Waliitisha sherehe ya Madaraka Day ama sherehe gani? Hiyo ndio kitu waliitisha na uwanja itengenezwe. So nyinyi mmeenda State House, mmeitisha sherehe ya Madaraka Day. Ruto aliwauliza mnataka nini? Watu wa Bungoma mkainua mkono mkasema mnataka sherehe ya Madaraka Day. Si mlipewa? Si walipewa Madaraka Day? Baada ya kupewa Madaraka Day, mkaomba uwanja, mkapewa uwanja. Alafu hiyo mnasema eti rais hafanyi kazi. Si kazi inafanya kitu yenye umeitisha. Utapea mtu kitu yenye hajaitisha? Si unapea mtu kitu yenye ameitisha? The third people kwenda county kwenda ni nini? County ya Kakamega. Kuna zile vitu zenye waliitisha. Walisema Mumias itengenezwe. Wakasema watu wa Mumias walipwe bonus zao na nini itolewe, madeni zao zitolewe. Another thing, hata watu wa Bungoma waliitisha hivyo. Trans Nzoia itengenezwe na madeni zitolewe. Walitolewa, walitengenezwa. Watu wa Mumias walipata bonus, watu wa Mumias madeni zikatolewa na Mumias inafanya kazi. But baada ya Ruto kutoka pale, Nuru Okanga na Rashid Echesa na Salasya waliungana, wakahakisha minuki ya miwa, wakachoma miwa.
Wezi hao, wezi hao.
Raw material, raw material.
Wakachoma miwa.
Wezi hao.
Alafu wanasema eti hakuna, eti wanalia eti hakuna kitu yenye. So umechoma kitu yenye nakusaidia Nuru Okanga na Rashid Echesa, mkachoma miwa.
Wezi hao.
Na miwa unachoma miwa inatoshana ka hivi.
Na ni cash crop.
Kama wewe mnajua wewe ni mkulima wa miwa, hiyo unakuanga umerudisha chini. Tena ungojee mwaka ingine moja na nusu.
Na nusu.
Alafu unasema Ruto hafanyi kazi na umechoma miwa. Bwana mwache kutupima wazimu hapa. Watu watatu kwenda ni watu wa Vihiga. Waliulizwa nini yenye wanataka? Wakasema wanataka watengenezewe Mudede
Tea factory.
Tea Factory. Wakasema wanataka watengenezewe barabara, waliitisha barabara zenye waliitishwa. Si Mudede imetengenezwa? So nyinyi vile mlitoka hapo mkaenda huko, watu wa Busia ndio walikuwa mwisho, walikuwa huko juzi.
Otuoma.
3 weeks ijaisha. Otuoma.
Waliitisha nini?
Kuna vitu waliitisha. So sisi tunangojea vitu zikuje. Lakini kuna mtu anatoka hapa mlima anakuja Western, anaambia mtu wa Western na mtu wa Western anapiga makofi. Eti unajua ya kwamba hii mali yenye inaenda Nyanza ilikuwa inafaa ikuje kwenu.
Hapo ulizi swali wewe.
Hapo, tulia kwanza. Hii mali inafaa iende kwenu, lakini imeenda wapi?
Imeenda Nyanza. Alafu anapanda gari, the same same gari anaenda Nyanza, anaambia mtu wa Nyanza na mtu wa Nyanza anapiga makofi eti huyu mtu hakuna kitu cha amewafanyia. Si ujiulize kama huyu mtu ametoka Western, ameambia Western ya kwamba kuna maendeleo yenye imeleta hapa kwenu. Na the same same person anakuambia eti hakuna maendeleo yenye imeletwa. Alafu wewe unapiga makofi. Wewe kama Uria ama nani? Unapiga hapa makofi. Hiyo kitu inaitwa divide and rule. Because wameona mbele tumejipanga na tunajua ya kwamba nani anaenda kuwa president wa hii nchi after two term ya Ruto. The sixth president wa hii nchi, Musalia Mudavadi. Upende usipende. Hata kama hakuna kitu cha ametufanyia.
Ni Musalia.
Ndugu yangu, watu wa mlima walisimama na Kibaki 2002. Hakuna kitu yenye Kibaki alikuwa amewafanyia. Walikuwa wanaita Kibaki msaliti. Mtu muoga. But ilipofika time ya uongozi, wameona uongozi. Huyo muoga ndio walisimama naye. Hata sisi huyu muoga wetu ndio tunasimama naye.
Hapo.
Hawa watu wa kutumika, hawa wa kutumika kudivide kura. Eti ni one term, eti unatuambia tawe, unatuambia tawe. Hiyo tawe ni yako. Na kama wewe unajua unatoka Busia, unatoka Bungoma, na unasema ya kwamba Mudavadi atoshe, Uganda iko hapo karibu. Kimbia Uganda, iko hapo karibu. Kimbia huko. Na kama unatoka Vihiga na Kakamega, unaweza enda Ukambani ama uende Somali.
Kwa desert.
Ama Kisii.
Sisi tumejipanga. Ukichukua, ndugu yangu, jiulize, ukichukua tu Matiang'i, uweke tu hapo Matiang'i na uweke Musalia Mudavadi, Mjaluo atapigia nani kura? Si ni Musalia Mudavadi?
Musalia Mudavadi. Matiang'i gani?
Unaona Mkikuyu vile anasema Matiang'i.
Maliza nikuje.
So wewe kaa chini. Kama wewe ni mtu kujamii kutoka Western, Western region as a whole, kuanzia kwa Kisii kwenda huko juu, tunapimwa. This time ni time yetu. Wakale wakitoka, ni sisi tunaingia.
Musalia Mudavadi.
Ni Musalia Mudavadi anaingia hapo hivyo.
Na hao wenye wanaongea ndio Waluhya.
Na wewe kama uko na ajenda ingine, utakimbia mbio zingine zenye utaikimbia.
Hakuna mluya mwingine.
Na kama unasumbua, kuna Waluhya wengine tutawatafuta na tuwadunge sindano mkuwe mazuzu. Kazi yenu ikuwe tu kusoma gazeti. Hata wewe.